Mnajua CBC tulikuja kuinherit a program yenye iliwekwa na last government na hawakuweka plan ya kuangalia CBC itafika wapi. Rais alikuja kuweka jopo kazi, aka organize CBC. Saa hizi CBC iko transition ya kwanza, watoto wa kwanza wameenda year 10. And despite the challenges, we have already reached 70% transition by now. That's why unaona Ministry of Education imepatiana another 2 weeks kuhakikisha ya kwamba tunafika 100% transition. County Commissioner wako wapi? County Commissioner, please. Wewe na ma chiefs na leadership ya National Administration, you have our instructions that come from His Excellency the President kuhakikisha hakuna mtoto atakaa nyumbani, wote wametransit wameenda year 10. Afadhali tutafute scholarship, tutafute funding, capitation ikiongezwa, lakini watoto wetu wote wa transit waende year 10 because we want our children to have a great future. You may sit, Bwana County Commissioner. Na hiyo ndio kazi ya Mheshimiwa Rais wa Kenya. Kenya mzima tunafanya registration of persons. IDs inapeanwa kwa kila kona ya Kenya. Mimi nataka ku encourage wananchi, kila mmoja aende uchukue ID yako. Ya pili, wewe hakikisha ya kwamba wakati ushaenda kukata hiyo ID, make sure also you register yourself to vote, kwa sababu there are more people across Kenya who do not register to vote. It is important for you to make a decision in your country because IEBC walikuja kufanya mass registration in 3 months. I want to encourage all Kenyans to take advantage of our registration process to make sure that they have IDs across the nation so that they are prepared to make decision next year that will take the country to move forward. Wacha niseme, Bishop, changamoto kubwa yenye tuko nayo ni pombe na mihadarati. Na mimi nataka kuomba kwa kanisa hii, tusiwache hii vita dhidi ya pombe na mihadarati ikuwe ni ya serikali peke yake. It starts kutoka familia, kutoka kwa nyumba. Nawaomba wazazi, nawaomba mandugu na madada ya watoto wetu, tusiwache watoto wetu tuwachie ati serikali itajua vile itafanya. Let us take charge of our children. Tujue wako wapi, wanafanya nini, wako na nani. Let us give them guidance so that evil people wasipeleke hawa kwa wayward ways. Na tuwasukume waende Sunday school, waende children ministry kwa shule, kwa sababu hiyo ndio foundation mzuri ambayo itawasaidia kusonga mbele. Meanwhile, rais ametupatia marching orders. Tupambane na wao watu wanauza adulterated alcohol, ethanol, mambo ya chang'aa. And I want to say this. There are few characters wana operate hapa North Rift. Wanatoa hiyo pombe huko Uganda, wanaleta ethanol, wanakuja kwa adulterate, wanauzia watoto ya watu, wanaumia kwa mambo ya pombe, wanaharibu maisha yao, wanaharibu pia uzao wao, ndio wasikuwe na ukoo ya baadaye. Mimi, I want to say this, from the marching orders of the president, we have put together the team, na mtakuwa mnasoma tu kwa gazeti ni nini imefanyikia wale ambao wanafanya tabia kama hiyo. And we will be very ruthless. The county commission is under instructions to make sure that every part of this county and the whole country, we will make sure that we get rid of alcohol and drugs yenye inaumiza watoto wetu. And we want to come back end of this year, tukikuja Nandi hapa tunakuja kuongea kuhusu results, sio maneno ya kusema. Vile tulifanya huko Kerio Valley, tutafanya hiyo kwa mambo ya pombe na mambo haramu.
Emgwen. Kongoi. Honorable Nicholas Kemboi, Area MCA. Honorable Oba. Asante, asante. Mr. Design, not by design, but all the protocol. Welcome, welcome all of you. So we are grateful that you have come to give us a hand. Kale ko kameche amwachi, kameche asom kandoik chok chemite tugul. Kainatenyi Oriki, Oriki kabisa. Ketele Kapsabet ndasis ni kotoko lakwa netoko lakwa nemining kotokowendote. Ko nguno asome akwek tugul, asomok. The cathedral. We want to build the cathedral. Servant Sarap Felix. Kameche nemwa singang'alali ngulo, ing'alali ngulo akinye. So asome si kanisa nikiteche ko berto nekokonech asiki ngiyai kongoi neo mising. So ngeteleli for prayers of the faithful.